NDUGAI anamthreaten spika mzima, anamthreaten mchambuzi, kwa sababu kazi ya jenerali ni kuchambua masuala ya kisasa. Kila mtu anajua hilo, anaandika sana, he's a prolific writer. Siwahi kuona mimi hata kitu kimoja alichoandika Job NDUGAI, lakini Jenerali Ulimwengu is a prolific writer who has influenced our minds, who has influenced Tanzania, who has kept a tab on the history of this country. In writing, anamthreaten eti atamshughulikia. Kwa nini? Kwa sababu kaliita bunge lake, sijui kama kaliita, but I think kahamaki naye kwa sababu anasema anajipendekeza. Sasa kwa nini hadeal na hoja? Kama unaona hujipendekezi, sema sijipendekezi, mi nafanya kazi yangu. Ukianza kusema mi nitakukata miguu, nitakukata kichwa, nitakufix, nitakufanya hivi, inaonyesha kwamba una uoga sana, kuna ukweli, umekuwa moved kwa hayo maneno. Kwa hivyo tukitazama hiyo swali, unaona kwamba change cannot come unless the people ask for that change. The same way wananchi walikaa wakasema tunataka uhuru na wakaisupport TANU ili kupata uhuru, the same way wananchi lazima wawe tayari kusema sasa kweli mmeleta uhuru, tunakupendeni sana, lakini sisi tulipofika hapa hatukutakini nyinyi mwendelee kutuendesha sisi kama ng'ombe. Sisi sio wa kuchungwa. Sisi sasa tunataka kukuchungeni nyinyi. Mmenielewa? Sio nyinyi mtuchunge sisi, kwa sababu tulivyoomba uhuru ilikuwa sio tu tuliamini kwamba huo uhuru tutapata kwa sote kutoka wakoloni. Hatujaamini kwamba wakiondoka wao mtaingia nyinyi sasa na nyinyi ndio mtatuendesha sisi kama ng'ombe. Lakini bila ya wananchi kutaka hilo, CCM will not change, my friends. They will not change. Mnafikiri FW de Klerk kabadilika kwa sababu alikuwa muungwana sana. Uungwana ni muhimu, lakini kabadilika kwa sababu ya pressure ya wananchi. Bila ya pressure, they will not change. They will not change. Na ndio maana Job anaonesha sasa, Job NDUGAI anaonesha kwamba I don't need to change. Sasa hata huyo jenerali sasa atanikoma. You know? Kwa hivyo, the only thing I have to say is that none of what we say matters unless wananchi wako tayari to go through the second phase ya uhuru, kujikomboa. Na the second phase ya kujikomboa ni kujikomboa dhidi ya wale waliotukomboa. Nchi zote za Afrika zimepitia through phase mbili za ukombozi. Kenya imepitia through phase ya kwanza ya ukombozi, kukombolewa kutoka wakoloni, na baada ya hapo wakajikomboa kutoka KANU au wakombozi. And that's what we need to do. Lazima tujikomboe kutoka CCM. Sisemi kwamba CCM, there's no way CCM are going to let go. No way. Not without pressure.
Ni kweli.
No way. Not without pressure.
Kwa hiyo kazi ni kuweka pressure hiyo.
They've got no reason to let We need to keep pressurizing them.
Ndio.
We cannot stop pressurizing them. Tukifika, that is where all our efforts have to go into pressurizing CCM. Kama tumekubali kwamba tunahitaji katiba mpya, then all our efforts have to go into pressurizing CCM and telling them we need to go back to the drawing board. We need to start with katiba ya Warioba, because hiyo ndo katiba iliyokuwa na idhini ya wananchi, na tuanze hapo. Bila pressure hawa watu hawana motisha ya kubadilika. Kwani wabadilike?
Ndio.
Kwa nini wabadilike? Maria, let's be honest. Kwa nini wabadilike? 2020 wamehakikisha bunge lote la wao, mpaka wanawake wa Chadema, sio wanawake wa Chadema, sio wanachama wa Chadema.
Ndio.
Kama sio wanachama wa Chadema, ni wanachama wa chama gani? Si wao?
Ndio. Ndio.
Si watu wao?
Ndio.
Kwa hivyo nani mle ndani isipokuwa wale kidogo ACT Wazalendo na yule mwanamke mmoja wa Chadema alo Magufuli alomwachia apate, akapigiwa kura. Job mwenyewe
Kapita bila kupingwa.
Kazawadiwa hiyo.
Ndio, kapita bila kupingwa.
Really? This is the arrogance. The arrogance of CCM. Imefika hadi hiyo kwamba hata kuheshimu matakwa ya wananchi wanashindwa.
Ndio.
I mean, bila kwa pressure, forget it. Mi nakumbuka Magufuli alivyokwenda constituency ya Job Ndugai Dodoma pale, eh?
Ndio.
Kuna kiclip moja cha video, najua hawa vijana hovyo hovyo wa Twitter wataitafuta na wataanza kuituma. Wananchi wakaja wengi, wakaanza kumwambia Magufuli hawamtaki Job. Nasema uongo?
Ndio, ni kweli.
Wakawa wanapiga makelele, hatumtaki, hatumtaki NDUGAI, hatumtaki, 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 hatumtaki. Kwa uoga akapitishwa bila
Kupingwa.
kupingwa.
Ndio.
Come on, you're the Speaker of Parliament. You live in Parliament iko Dodoma. How is it possible watu wako hawakutaki? Tena unamwambia rais hawakutaki. Lakini still unaweza kusimama bungeni ukamtishia mtu anaheshimika, not only Tanzania, East Africa nzima, ulimwengu mzima, an intellectual kama jenerali, unamtishia hivi hivi, nitakuonesha. Come on, come on, that is the arrogance of dictatorship. Na bila kuhimizwa na wananchi hawatobadilika, watatuumiza sote sote, one by one by one. Hapo ndo mwisho mwangu. Nasema kwamba tukae tufikirie na tuendelee kushinikiza katiba ibadilishwe, tupate katiba mpya. Lazima tu pressurize. Without pressure hawatobadilika, hawana motisha yoyote kubadilika, kwa sababu wao wameshika mpini, sisi tumeshika ukali.
Asante sana shangazi, asante kwa hekima, asante kwa ushauri mzuri, na nadhani tuendelee tu kukumbushana kila siku kwamba ndio maana halisi ya wenye nchi wananchi, Na hakuna mtu ambaye tunaweza tukatarajia kutoka nje aje afanye hayo mabadiliko au aje atupiganie. Sisi wenyewe inabidi tupiganie hayo mabadiliko.